Haleluya. Na wasalimu watu wote ulimwenguni kote, hususan taifa langu la Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Najua ni kipindi kigumu sana ambacho kila mahali na kila kona ya taifa letu la Tanzania, ndani na wengine nje ya taifa letu, liko katika hali ngumu ya majonzi, msiba, huzuni. Lakini nataka niseme neno moja. Hapo ulipo, neno langu la kwanza nasema kwamba futa machozi yako. Futa tu machozi yako. Wakati unaangalia klipu hii au unasikiliza sauti yangu hii, kwanza futa machozi yako. Maana kama mimi kulia nimelia sana, kuomba nimeomba sana, na yale yote ambayo Mungu alisema na mimi ameacha yadhihirike na kutokea, ili atakapofanya utukufu wake uweze kuwa mkubwa kila mahali, ulimwengu wote upate kujua kwamba Mungu ni Mungu mwenye kuogofya na ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo ninakuomba kabisa, futa machozi yako, alafu unisikilize. Kuna neno ambalo Bwana ametia katika moyo wangu, tumaini jingine tena. Nimetabiri mambo mengi ambayo kila mmoja anayajua sasa na yametokea vivyo hivyo yalivyo. Hata wale waliokuwa waamini kupitia haya wamesadiki. Neno la Mungu linasema, nitakusomea kwamba wakati wana wa Israeli walipokutana na changamoto na wakafikiri vita, siku ya 10 kama nilivyoitisha maombi ya siku 10, siku ya 10 Mungu alipiga mauti, ilikuwa kila mahali katika nchi ya Misri. Walikufa watoto, walikufa wanawake, wanyama, watu walikuuawa wengi sana usiku ule. Lakini Mungu akamwambia Musa juu ya wana wa Israeli wapake damu katika miimo yao na vizingiti vyao. Yule malaika mharibifu anayeua atakapoiona ile damu atapita juu yake, kwa sababu kote nje kutakuwa na mauti. Wakati wa Nuhu vivyo hivyo. Lakini baada ya hapo wana wa Israeli walipotoka, kila kitu kiliendelea. Farao akaendelea kuwafuata na akaonekana Farao hakuna kitu chochote kilichomwathiri. Badala yake moyo wake ukaendelea kuwa mgumu. Lakini Mungu anamwambia Musa kwamba ni mimi nimeufanya moyo huo wa Farao kuwa mgumu ili nipate kujitukuza katika dunia yote. Na baadaye Farao akawafuata wana wa Israeli kama ilivyokuwa desturi yake. Lakini ukisoma kitabu katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 11, Biblia inasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hilo silo tulilokuambia huko Misri, tukasema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona mnanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia Musa. Musa ndo alikuwa nabii katika jangwani ambaye kila mahali palikuwa kimya, hakuna mtumishi alizungumza, hakuna mtu yeyote alikuwa anasema neno, ila Musa aliamua kusimama na wana wa Israeli tangu mwanzo mpaka mwisho. Musa anapigana, anawapigania wana wa Israeli kuanzia pigo la kwanza, vita yote ya majoka ya nini, Musa hakukata tamaa. Ndivyo ambavyo imekuwa kwetu kama kanisa la Omega na kama mtumishi wa Mungu mimi Prophet Rolinga. Nimeongea, nimeonya, nimeelekeza, nimepambana kwa ajili ya roho za watoto wetu wa Kitanzania, kwa ajili ya taifa langu. Nimekaa milimani na mpaka sasa nimeamua kurudi mlimani tena ili kumsihi Mungu katika machozi na maombi ya watu. Na kama ni watu wamekata tamaa, wameona kama hakuna Mungu, nataka nikwambie, wakati nimerudi mlimani hii sasa, wiki hii, Roho wa Mungu amesema nami, waambie watu wasinililie mimi, waendelee mbele, kwa sababu mimi nitawapigania nao watanyamaza kimya na wataona nitakavyowafanyia wokovu, sababu dunia yote, ulimwengu mzima utajua yuko Mungu katika taifa hili. Kwa hiyo niwaombe, jitahidi sana, futa machozi yako, usikate tamaa.
Kila mmoja analia, kuna misiba, wengine ni wapendwa wetu, wengine wa vijana wetu wadogo, watoto, wengine ndoto zao zimekatika. Lakini nataka niachilie tu faraja kwa familia zilizopata shida, niwatie moyo, faraja ya Kristo, faraja ya Roho Mtakatifu iwe juu yenu, na Roho Mtakatifu awagange mioyo iliyojeruhiwa. Lakini ilitakiwa haya yote yatokee ili Mungu aweze kutukuzwa, na baada ya hapa Mungu anaenda kutupa ushindi. Niwaombe wana Omega wote, ni ombi langu, wana Omega wote walioko ulimwenguni kote, lakini hususan wana Omega tulioko Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam na mikoa iliyoko jirani. Ninawaomba Jumapili ya tarehe 9, Jumapili hii yani tarehe 9, kila mmoja hakikisha unahudhuria ibada ya Jumapili ya tarehe 9. Kila mmoja na kuomba, kila mmoja hudhuria ibada ya tarehe 9, wewe na familia yako wote tuje kanisani. Kwa nini wote tunatakiwa tuhudhurie? Kwanza, cha kwanza ni kwamba nitakuwa na maelekezo maalum ambayo nitayatoa kwenye ibada kwa ajili ya maombi na nini kifanyike na tuombe maombi gani katika kipindi hiki. Lakini namba 2 itakuwa ni kwamba tunataka kufahamu watu wote wenzetu wako salama, kwa sababu changamoto iliyopo hatujui nani hayupo, nani amekumbwa na tatizo, au familia yake au ndugu au jamaa au mwingine mali zake zimeharibika au nini. Lakini Jumapili watu wote tunapokutana kanisani tutakuwa na wakati mzuri wa kuweza kuulizana kama wote wana Omega wote tuko salama. Na kama mwanzo ambavyo nilifanya tendo la imani, nilitoa silaha zale maji kwamba tumwage kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo ninaamini kwamba kuna watu ambao wako salama, lakini yamkini ndugu zetu. Kwa hiyo nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa katika hali ya uchungu tulionao, majonzi, machozi, jitie nguvu wewe na familia yako. Hata kama ni mume wako pia unaweza kumconvince, au mke wako au ndugu jamaa walioko ndani ya nyumba yako. Tujitahidi wote Jumapili ya tarehe 9 kuanzia saa 3 kamili juu ya alama tukutane hapa kanisa la Omega Mbezi Beach Africana, Dar es Salaam, Kilongawima. Alafu tutakuwa na ibada, lakini tutakuwa na maelekezo maalum, nitatoa maelekezo maalum kwa ajili ya ibada na maombi, lakini pia kuangalia ndugu zetu wote na sisi wenzetu kama ndugu, kama familia, wote tuko salama ndani ya kanisa la Omega. Mungu akubariki sana. Naomba rehema za Mungu ziwe juu ya taifa letu. Naomba damu ya Yesu Kristo ikatakase taifa letu, ikatakase ardhi, ikafute damu nyingi zilizomwagika, nyingi sana zilizomwagika za watoto wadogo. Wengine waliuawa majumbani, wengine walipigwa risasi vibarazani pao, wengine watoto wadogo wa mama, wengine walikuwa wanatafuta ugali wa watoto wao, kutafuta chakula kwa watoto wao, lakini wakauawa. Wengine hawakuwa katika hali ya kuandamana, wengine walikuwa ni watu tu ambao walikuwa ndani ya nyumba zao. Mungu, achilia rehema, achilia rehema kwa watumishi wa Mungu. Sisi kama kanisa ambalo tuliacha nafasi shetani akaingia, hatukupata nafasi ya kuungana kama wamoja wa Kristo, kuliomba, kuomba. Maana Biblia inasema itakieni amani mji ule, utakieni amani mji ule. Lakini kama watumishi wa Mungu turehemu, e Bwana, achilia rehema zako Bwana Yesu, kwa kuwa tuliacha nafasi ambayo adui amepenyesha na kumwaga damu za watoto wetu, amemwaga damu za washirika wetu, amemwaga damu za wazazi wetu, amemwaga damu hata za wengine wasiokuwa na hatia. He Mungu, rehemu taifa letu, rehemu kanisa la Tanzania, maana mataifa mengine yanacheka, mataifa mengine yanaona kabisa sisi kama kanisa tulikosa umoja, kama watumishi tuligawanyika. Mungu, achilia rehema zako, achilia rehema zako Bwana Yesu. Rehemu Mungu wa Israeli, rehemu Baba, rehemu, usituache Mungu wetu, turehemu Bwana, turehemu Bwana Yesu. Achilia rehema zako e Bwana, safisha, takasa damu zilizokuwa na hatia zimemwagika, maana damu inalia. Katikati ya hizi damu kuna damu zingine za wasiokuwa na hatia, za wenye haki, kama damu ya Habili ilivyolia kutoka ardhini ikakulilia, nchi ikatiwa ukiwa, nchi ikawa kila aliyoilima haikumpa mazao, nchi ikawa shaba, mbingu zikawa chuma. Baba, rehemu Bwana Yesu, rehemu Mungu, rehemu, rehemu Baba, rehemu. Kama kanisa tumejifunza vitu vingi, umetufundisha mambo mengi. Oh Yesu, rehemu, achilia faraja, liunganishe kanisa tena, tuunganishe Baba. Baba rehemu, Baba achilia rehema zako, achilia faraja, achilia faraja kwa Watanzania. Mioyo inavuja damu Baba, wengine wameacha hata kusadiki kwamba Mungu upo. Baba, achilia rehema zako, Rehemu Bwana Yesu. Baba, asante. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu. Asante Baba kwa rehema zako. Baba, asante Bwana Yesu. Usituache kama taifa. Rudi tena. Roho wako Mtakatifu usituondolee. Turejeshe rehema zako. Rejeshe wokovu wako. Tuunganishe kama taifa katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. Baba, tunaachilia sheria amani juu ya taifa letu katika jina la Yesu Kristo. Achilia amani. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. In Jesus name. Shalom, shalom. Faraja ipitayo faraja zote na amani ipitayo amani zote ikuwe pamoja nawe. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi katika taifa letu. Yesu, Roho wa Mungu awe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Thank you. Thank you. In Jesus name. Amen.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani